Akasema, wasbir, subiri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, subiri kwa yale yote ambayo uliokuwa unayo katika moyo wako, mitihani mizito ambayo unaoipitia kwa nyanja zote, subiri. Kwa nini? Fa inna Allaha azza wa jal, kwa sababu Allah aliyekuwa ametukuka hapotezi ujira wa wale ambao wenye kusubiri. Subra ina maumivu makali, lakini kwa sababu ni ibada, yatakikana mimi na wewe kuegemeza jambo letu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Najua inauma, najua unapata dhiki kwa mitihani inayokusonga wewe, najua hivyo, mwanadamu tumeumbiwa hivyo, haikuepekani, lakini isbir fabada lleili hunaka nahar. Subiri ndugu yangu katika imani. Kwa nini usubiri? Kwa sababu baada ya usiku, yale yote yanayokufanya unakosa usingizi usiku, jua kwamba mchana patakucha tu. Isbir fabada almaradh hunaka shifa. Najua unapata tabu wewe mwanadamu, yale maradhi uliokuwa nayo, subiri, Allah yupo, lakini tiba, shifa ya kweli anayo Allah. Isbir fabada alhuzni, fabada alhuzni hunaka afrah. Subiri baada ya huzuni uliokuwa nayo leo inayokutesa katika maisha yako, furaha ipo tu. Isbir fahunaka daima rabbu fi samaa, subiri, kwani siku zote kuna Allah aliyekuwa mbinguni, Mola wa ulimwengu. Elekea kwa Mola wako, mwambie Allah, mwambie Allah, Allahumma inni asbir, Mola wangu mimi ninasubiri, kama amartani, kama vile ambavyo wewe Mola wangu ulivyoniamrisha nisubiri, mimi nasubiri. Fabashirni bima wa'adtani, basi nipe bishara njema kwa ahadi ambayo wewe uliokuwa umeniahidi kwamba inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Lakini wada'tu yadi fawqa qalbi mi'ati marat fi layalati madat, kwamba ewe Mola wangu, lakini wada'tu yadi fawqa qalbi fi layali allati madat, nimeweka moyo wangu kwa maumivu yaliyokuwa makali, kwa msongo wa mawazo, kwa msongo wa mawazo, nimeona kilichokuwa bora kwangu mimi kuzuia hisia zangu ni kuweka mkono wangu juu ya moyo wangu. Ya Rabbi, ewe Mola wangu, yadaka arham min yadi, mkono wako una huruma, una kheri katika mitihani ambayo ninayoipitia kushinda hata mkono wangu uliokuwa dhaifu. Najishikiza tu, lakini naamini mkono wako umejaa rehma unaoweka katika moyo wangu. Wa lutfuka a'dham min khawfi, hofu yangu haina maana yoyote mbele ya upole wako na huruma zako. Ewe Mola wangu, nipe kilichokuwa bora na unilinde katika subra nilokuwa nayo. Haya ndio maneno ambayo ya faraja ambayo kila Muislamu anatakiwa asifike nayo.